Amen. Somo letu ambalo tutachukua muda wetu kulitafakari lina kichwa mamlaka ya mwamini. Mamlaka ya mwamini. Somo hili ni somo la muhimu sana kwa kila mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kutambua kitu ambacho kimefanyika kwake baada ya kumwamini Yesu. Kutambua mamlaka aliyopewa baada ya kumwamini Yesu. Kwa hiyo leo kwa kifupi tutajifunza juu ya somo hili, mamlaka ya mwamini. Mamlaka ya mwamini. Na tunapoanza kujifunza somo hili tutaangalia alama kama nne au mambo manne ya msingi ambayo yatatusaidia katika kulielewa somo hili vizuri. Na jambo la kwanza ambalo tutakaloliangalia ni kujifunza au kufahamu kwamba mwamini ni nani. Mwamini ni nani? Tumesema mamlaka ya mwamini, sawa. Mwamini ni nani? Ni nani ambaye, au huyo mwamini ni mtu wa namna gani? Mwamini ni nani? Kwanza kabisa ni muhimu kufahamu kwamba mwamini ni mtu yeyote ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mwamini ni mtu yeyote ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu awaye yote, awe mwanamke, awe mwanaume, awe kijana, awe mzee, maadamu tu amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu anaitwa mwamini. Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, labda tuanzie hapo. Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 12, mstari ambao wengi wetu tunaufahamu. Biblia inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wale ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwanza wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza linalofanyika kwa mtu pale anapokuwa amemwamini Yesu ni kufanyika mwana. Kufanyika mwana. Kufanyika mwana. Kwa hiyo huyu mtu akishampokea Yesu anaitwa hivyo mwana wa Mungu. Lakini jina la pili anaitwa mwamini. Amen.
Amen.
Ni mwamini, amemwamini Kristo. Ni mtoto wa Mungu, ni mwamini, amemwamini Kristo. Sasa huyu mwamini ambaye ni mtoto wa Mungu ndiye tunayetaka kujifunza habari zake juu ya mamlaka yake. Amen.
Amen.
Kwamba huyu mwamini nini kinafanyika kwake anapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, anapompokea Yesu, ni mamlaka gani ambayo anakuwa amepewa? Amen.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Tuangalie mamlaka ni nini? Mamlaka ni nini? Mamlaka ni nini? Mamlaka ni nini? Mamlaka au authority, maneno haya yanapotumika humaanisha haki ya kisheria ya kutumia nguvu au mamlaka ambayo mtu au taasisi imepewa na nchi au katiba ili kusimamia au kuelekeza kile kinachopaswa kufanyika. Tarudia tena. Mamlaka au authority, maneno haya yanapotumika humaanisha haki ya kisheria, haki ya kisheria ya kutumia nguvu au mamlaka ambayo mtu au taasisi imepewa na nchi au katiba ili kusimamia au kuelekeza kile kinachopaswa kufanyika. Mamlaka ni haki ya kisheria ambayo inampa mhusika nguvu au uwezo wa kusimamia, kuelekeza kile kinachopaswa kufanyika. Amen.
Amen.
Rais wa nchi kwa mfano anapokuwa amechaguliwa na akaapishwa, iko mamlaka ambayo katiba inampa kwamba sasa yeye anakuwa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya nchi husika, kwamba anaweza kutoa maagizo, anaweza kuelekeza chochote ambacho angetaka jeshi lifanye katika mazingira ya namna yoyote kulingana na maono yake. Amen.
Amen.
Na anasimama mamlaka, katiba inampa haki ya kisheria kwamba ana mamlaka ya kuteua baraza la mawaziri analotaka kufanya nalo kazi. Katiba inampa mamlaka ya kisheria kuchagua au kuteua wakuu wa mikoa ambao atawaweka kwenye mikoa mbalimbali ili kumsaidia kusimama kama yeye katika mkoa ule. Amen.
Amen.
Atateua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mfano, atateua mkuu wa mkoa wa Dodoma, atateua mkuu wa mkoa wa Morogoro na mikoa mingine kadha wa kadha. Na yule anayekuwa ameteuliwa na rais kuwa mkuu wa mkoa, na yeye kuna mamlaka ambayo anapewa kulingana na nafasi aliyopewa kusimamia, ili kusimamia, kuelekeza na kuonyesha mwongozo katika kile ambacho kinapaswa kufanyika kwenye eneo ambalo yupo.
Amen.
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 Na mkuu wa mkoa anapoteuliwa kwa mfano, tayari anapewa mwongozo na anajua kwamba kikatiba mimi nina mamlaka ya kufanya nini kwenye mkoa, nina amri ya kufanya nini kwenye mkoa. Na anapoenda pale alipowekwa au alipoagizwa kufanya kazi, anaanza kuitumia ile mamlaka kusimamia, kuelekeza. Anaweza akafukuza hata wengine kazi, anaweza akaingiza wengine kazini, anaweza akatoa maelekezo kadha wa kadha na yakafanyika kwenye lile eneo kwa mujibu wa sheria, sawasawa na mamlaka ambayo amepewa. Amen.
Amen.
Sasa katika ulimwengu wa roho, mtu anapompokea Yesu Kristo akafanyika kuwa mtoto wa Mungu, akafanyika kuwa mwamini, yeye naye anapewa mamlaka.
Amina.
Amen.
Amen.
Anapewa mamlaka. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 10, Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Hebu tusome katika mstari huo ili uone kile ambacho Biblia inazungumza. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sikiliza maneno ya Yesu anayosema kwa mwamini. Anasema, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Yesu anapomtaja nyoka, anamtaja shetani mwenyewe. Shetani katika maandiko anaitwa nyoka au joka. Katika kitabu cha Ufunuo utaona anatajwa hapo kwa jina hilo la joka. Ufunuo wa Yohana sura ile ya, labda tuangalie hapo kwa faida ya wengine ambao labda kwa namna moja ama nyingine walifahamu andiko hilo. Katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile, Ufunuo wa Yohana, utaona hapo jinsi ambavyo Biblia inavyoeleza juu ya mamlaka ambayo inavyoeleza hapo juu ya shetani kwamba yeye anaitwa nani? Yeye anaitwa nani? Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 12. Ufunuo Yohana sura ya 12. Ufunuo Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa 7. Kuanzia mstari wa 7 Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake na malaika wake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Nimesoma 7 mpaka mstari wa 9. Aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo anaposema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kwanza kabisa anamzungumzia Shetani. Anapowataja nge, anawazungumzia wasaidizi wa Shetani ambao ni mapepo, wachawi, waganga na kila roho chafu zinazoweza kutenda kazi duniani. Yesu anaposema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, maanake nimewapa mamlaka ya kumkanyaga Shetani na wasaidizi wake wote, na wala hakuna. Yesu anasema hakuna. Anaposema hakuna, anamaanisha hakuna. Anasema na wala hakuna kitakachowadhuru. Mwambie jirani yako, wala hakuna kitakachokudhuru.
Wala hakuna kitakachokudhuru.
Anasema tazama, nimewapa amri, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo mwamini au mtoto wa Mungu, hii mamlaka imewekwa juu yake kisheria, kulingana na sheria na taratibu za kimbingu, kwamba yeyote anayemwamini Kristo, yeyote anayempokea Kristo, anapofanyika kuwa mwana, lazima kuwe na nguvu ya ziada kwake, kwamba anaweza kutamka, anaweza kusimamia, anaweza kuelekeza, anaweza kuagiza chochote kile kulingana na mamlaka iliyo juu yake, na kikafanyika.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunaposema huyu ni mtoto wa mfalme, kwa mfano, yule ambaye anakuwa ni mtoto wa kifalme, ambaye anaweza kuitwa prince. Huyu mtoto wa kifalme kuna mamlaka ambayo iko juu yake yeye kama mwana wa mfalme. Amen. Kuna mamlaka ambayo iko juu yake, analindwa. Jambo la kwanza. Lakini anaweza kuamuru jeshi, anaweza kuamuru chochote kikafanyika kwenye nchi kulingana na mamlaka iliyowekwa juu yake kama mwana wa mfalme. Sasa sisi tuliookolewa ni zaidi ya wana wa kifalme wa dunia hii. Ni watoto wa Mungu.
Amen.
Ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyefanya vyote vinavyoonekana visivyoonekana, yeye amefanyika kuwa baba yako, wewe umefanyika kuwa mtoto wake.
Amen.
Sasa kama mwanaye, kama mtoto wake, anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Maanake shetani na majeshi yake yote nimewaweka chini ya mamlaka yako, nimewaweka chini ya himaya yako. Unaweza ukatamka lolote juu ya mashetani, unaweza ukatamka lolote juu ya kazi zote za mashetani, na ulimwengu wa giza ukatii, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Amen. Na ndiyo maana shetani akitaka kukuonea, akitaka kukusumbua, akitaka kukuchezea anavyotaka, jambo la kwanza atakufanya usitambue mamlaka ulionayo. Amen. Atakufanya usitambue mamlaka ulionayo. Atakufanya ujichukulie kama mtu fulani tu ambaye hakuna chochote kwako. Hakuna chochote kwako. Ni kama askari ambaye amefuzu mafunzo, amewekwa kwenye eneo fulani kwa ajili ya kusimamia ulinzi, na amepewa silaha, na ile silaha imejaa risasi, manake anaweza kuitumia pale inapolazimika kwa ajili ya kulinda na kuweka usalama katika eneo ambalo amewekwa. Alafu ghafla wanakuja wevi, wanakuja majambazi kwa mfano, au wanakuja vibaka, wanakuja tu wameshika marungu, wameshika mapanga. Sasa huyu askari aliyepewa bunduki amepewa mashine gani? Amepewa silaha yenye uwezo mkubwa, anabaki kutetemeka na kukimbia kwenda kujificha kwenye vichaka kwa kuwaona tu vibaka ambao wameshika panga, wameshika rungu. Maana ni kwamba huyu askari hajui silaha aliyopewa kwamba amepewa kwa ajili ya nini. Amen. Na yamkini hajui hata mafunzo yale aliyokuwa anapewa kwamba alikuwa anapewa yale mafunzo kwa ajili ya lengo gani.
Amen.
Anaenda kujificha kwenye kichaka, anaanza kuinua simu, anapiga kwa mkuu wake kwamba nimevamiwa na vibaka, wamenizunguka hapa, wana mapanga, wana marungu. Sasa mkuu wake atajiuliza, huyu anapiga simu haelewi kwamba yeye ni nani. Yeye anatakiwa kuleta ripoti ya nilivamiwa na vibaka nikafanya 1 2 3. Amen. Nikafanya 1 2 3, kwa sababu anajua nafasi yake. Sasa Mkristo au mwamini au mtoto wa Mungu ambaye hajui mamlaka, na hiki ndicho ambacho kinawatesa wana wa Mungu, na hiki ndicho ambacho kinawatesa, kinalitesa kanisa katika nyakati hizi tulizo nazo, katika nyakati za mwisho. Kanisa halijui mamlaka ambayo limepewa. Kanisa halijui. Waamini wa nyakati hizi hawajui mamlaka, hawajui uwezo ambao wamepewa pale tu walipomwamini Yesu. Hawajui. Na ndio maana wanaweza kukimbia huko na huko, wanaweza kuogopa na kutetemeka, wakati mwingine kwa kusikia tu milio ya bundi, wakati mwingine kwa kusikia tu mlio wa paka, wakati mwingine paka tu amebadilisha sauti, analia mlio fulani, Mkristo anaanza kutetemeka, anaanza kuogopa, anajaa hofu. Amesikia tu mlio wa bundi, anaanza kuogopa, anajaa hofu. Tatizo ni nini? Hajui mamlaka aliyopewa, hajui uwezo aliyopewa, hajui kwamba viumbe vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana ambavyo ni vya giza, kwamba vyote kwa ujumla wake vinatakiwa kutii mamlaka yake.
Amina.
Amen. Vinatakiwa kutii mamlaka yake. Tunapozungumzia paka ni kiumbe kinachoonekana, bundi ni kiumbe kinachoonekana, lakini viko viumbe sasa ambavyo havionekani, ambapo hapo tunayazungumzia majini, tunayazungumzia mashetani, tunawazungumzia wakati mwingine wachawi ambao wanaweza kujibadilisha na kujiweka katika mazingira ya kuto kuonekana. Sasa iwe wanaonekana au hawaonekani, bado haiondoi ile nafasi yako ya uwana. Bado wewe ni mwana, na kama ni mwana, una uwezo wa kutoa amri kwa kile kinachoonekana na unaweza kutoa amri kwa kile kisichoonekana, kwamba roho zote zinazotenda kazi hapa, zinazoleta vitisho kwa masauti masauti ya bundi, kwa masauti masauti ya paka, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru shetani, kaa kimya, mtoto wa Mungu niko hapa.
Amen. Amen.
Masauti masauti yanasikika kwenye nyumba, masauti masauti, vivuli vinaonekana. Kuna watu wanaishi kwenye nyumba ambazo akikaa hivi anaona ni kama kuna kivuli, kama kuna mtu kapita, anasikia kama kuna kivuli, nimeona kama kuna mtu kapita hapa. Ghafla nasikia ni kama naitwa, ni kama ninaitwa, na wakati mwingine anaitika, akienda kuangalia hakuna mtu, anaanza kutetemeka, anaanza kuogopa. Sasa wewe tambua kwamba ni mtoto wa Mungu, ni mwamini, na kama mwamini umepewa mamlaka. Yesu anasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna, mwambie jirani yako, wala hakuna kitakachokudhuru.
Wala hakuna kitakachokudhuru.
Haya maneno hasemi mchungaji, haya maneno anasema Yesu, ambaye kwa kumwamini ndiye aliyekupa wewe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa kumwamini ndiye aliyekuzaa mara ya pili kwa neno.
Amen.
Yeye ndiye aliyemwaga damu ambayo imekutakasa, damu ambayo imekununua. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Wewe umenunuliwa kwa damu.
Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20, utaona Biblia inavyozungumza. Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20, tasoma mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Biblia inasema, jitunzeni nafsi zenu, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa lake Mungu. Kila mwamini ni kanisa. Mwambie jirani yako, kila mwamini ni kanisa.
Kila mwamini ni kanisa.
Awaye yote ambaye amempokea Kristo amefanyika kuwa kanisa. Kanisa sio jengo. Kanisa sio hii nyumba tunayoiona. Kanisa ni wewe na mimi. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo ni kanisa lake Mungu. Tumenunuliwa kwa damu yake mwenyewe. Amen. Hatujanunuliwa kwa damu ya mbuzi, hatujanunuliwa kwa damu ya kondoo, hatujanunuliwa kwa damu ya njiwa. Tumenunuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe, damu ya mwana pekee wa Mungu, damu isiyo na hila, damu isiyo na doa lolote ndani yake, damu isiyo na dosari lolote, ndiyo damu iliyotununua.
na kutufanya kuwa mali ya Kristo na kutufanya kuwa watoto wa Mungu.
Amen.
Sasa sisi ambao tumemwamini, sisi ambao tumenunuliwa kwa damu yake, baada ya kutununua, na kwa sababu isingewezekana kuondoka na sisi mara moja na kutuhamisha na kututoa katika ulimwengu huu na kutupeleka mbinguni, kwa sababu bado tunatakiwa tuendelee kuwepo hapa duniani kwa ajili ya kutimiza kusudi la kiungu. Sasa ili tusiogope, ili tusitikiswe, ili tusionewe na chochote katika ulimwengu huu, akatupa mamlaka kwamba mahali popote utakapokanyaga kwa nyayo za miguu yako nimekupa. Amen.
Amen.
Joshua anaambiwa mahali popote ambapo nyayo za miguu yako zimekanyaga, hapo mahali nimekupa. Maanake kila kilichoko kwenye hilo eneo, kila kilichoko kwenye hilo eneo kiko chini ya mamlaka yako. Sasa wewe uliyempokea na kumwamini ni mkuu kuliko aliyemwamini Joshua, kwa sababu Joshua, wakati wa Joshua damu ya Yesu ilikuwa haijamwagika. Walikuwa wanamwamini Yesu, walikuwa wanamwamini Mungu kwa kujitahidi na kwa kupata utakaso kwa damu ya mbuzi na ya njiwa na ya wanyama, ndiyo ambayo ilitumika kuwapa kibali mbele za Mungu. Lakini wewe unapata kibali mbele za Mungu kwa damu ya Yesu Kristo mwenyewe, damu ambayo sio ya mnyama. Kwa hiyo una mamlaka zaidi ya mamlaka aliyokuwa nayo Joshua.
Amen.
Kama Joshua alitambua mamlaka yake, akaweza kulisimamisha jua, akasema, jua na wewe mwezi simama. Kama alikuwa na hiyo mamlaka, wewe unaweza ukatiisha chochote ikiwa tu utatambua kwamba nini Mungu amekupa baada ya kumwamini.
Amen.
Amen. Amen. Mamlaka uliyopewa ni zaidi ya chumvi hizi ambazo watu wanazihadaikia, ni zaidi ya mafuta ya mzeituni, ni zaidi ya sabuni, ni zaidi ya leso, ni zaidi ya chochote. Umepewa mamlaka ya kutamka. Amen. Umepewa mamlaka ya kutamka kwamba wewe unachotakiwa ni kutamka kwa jina la Yesu, shetani toka, achia mwili wangu. Namna zote za kizunguzungu nazisikia kwenye mwili wangu na kuamuru kwa jina la Yesu, toka. Shida ya watu, akisikia hali tofauti anakimbilia kuinua simu. Ni yule askari ambaye ana bunduki, amewekwa kwenye lindo, ameona vibaka, hawezi kutumia bunduki, anakimbilia kupiga simu. Ndivyo walivyo Wakristo, anapiga simu. Nini? Nasikia kichwa kinauma, nasikia mgongo unauma, nasikia kiuno kina hakiko vizuri. Yaani unatakiwa upige simu baada ya kupambana. Aidha sasa unaona kiwango hiki ninachopambana nacho, kwa sababu mamlaka zinazidiana. Amen. Mamlaka zinazidiana. Kwamba sasa nimefikia kiwango ambacho naona kwa kweli nahitaji mamlaka nyingine ya juu zaidi. Lakini mpaka unafikia hiyo hatua umeshafanya kitu. Sema amen kanisa. Sema amen kanisa. Unamwona nyoka anaingia ndani tangu pale mlangoni, na silaha ya kushughulika naye unayo. Badala ya kumshughulikia unakimbia kwenda kwa jirani. Yule nyoka anaingia, huyo jirani atakapokuja mkamtoa, sawa, mkamtoa, lakini kutakuwa na uharibifu. Kuna vitu ambavyo vitalazimika viharibike kwa sababu ameingia ndani, kuna makochi, kuna hiki, kuna hiki. Sasa mpaka mkamfukunywe kule alikwenda kujificha, kuna vitu ambavyo vitalazimika vifanye nini? Viharibike. Lakini kumbe ungeweza kushughulika naye pale pale nje kabla hajaingia ndani, kwa kuijua mamlaka uliopewa.
Amen.
Amen. Mamlaka ni hatua ya kuwa na uwezo. Mamlaka Ni hatua ya kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi kulingana na nafasi na nguvu uliopewa. Mamlaka ni hatua ya kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi kulingana na nafasi na nguvu uliopewa. Maanake Mungu ametupa uwezo wa kufanya maamuzi, kuwa huru au kuwa mateka. Mamlaka au uwezo wa kuamua uwe huru au uwe mateka iko kwako. Amen.
Amen.
Kwamba ulipoona tu dalili za ulimwengu wa giza kutenda kazi, ulipoona tu dalili za mashambulizi ya yule mwovu, ulitakiwa ufanye maamuzi kutamka kwamba hapa mlipoingia mmekosea njia. Tatizo letu huwa hatujui kama shetani ana masikio. Shetani ana masikio. Amen. Shetani ana masikio na anasikia. Kwa unapoitumia mamlaka kutamka kwamba kwa jina la Yesu Kristo, shetani, hii nyumba unayoingia umekosea mlango. Mchawi kwenye mtaa huu, huu mtaa utakuwa umekosea kukaa mtaa huu, mtaa sio wenyewe, kwa sababu mtaa niko mtoto wa Mungu hapa. Amen.
Amen.
Amen. Ni nani? Ni msichana wa kazi, nani ambaye unajua kabisa kwamba huyu ana mamlaka ya giza inatenda kazi ndani yake? Hugombani na msichana wa kazi, unagombana na roho iliyoko ndani yake, kwamba utajuta kwamba hapa umeingia mahali ambapo si penyewe. Amen.
Amen.
Hapa nje mimi na yeye katika jinsi ya mwili tunachekeana, lakini katika jinsi ya roho tunapambana kwamba hapa kazi zako zote hazitafanikiwa. Kila jitihada ya uharibifu utakayoifanya hapa itakurudia mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando utakalolipanda litang'olewa, kwa sababu amesema pando lolote ambalo halijapandwa na yeye litang'olewa. Na yeye anakaa pale akijua kwamba wewe unamjua na unaelewa anachofanya, lakini humwogopi kwa sababu unaye mwenye nguvu kuliko uchawi, unaye mwenye nguvu kuliko uganga.
Amen.
Amen. Angalia kitabu kile cha Hesabu. Angalia katika Biblia yako katika kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 23. Hesabu sura ya 23 na mstari ule wa 23. Hesabu 23 na mstari wa 23. Labda tuanzie mstari wa 22 mpaka 23 ili upate picha kamili. Hesabu 23 mstari wa 22 mpaka 23, Biblia inasema Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Anasema Mungu aliyewaleta kutoka Misri ana nguvu kama nguvu za nyati. Mungu aliyetununua kwa damu yake, aliyetukomboa kutoka kwenye kongwa la utumwa, aliyetutoa kwenye ulevi, aliyetutoa kwenye ukahaba, aliyetutoa kwenye kila dhambi, yeye ana nguvu kama nguvu za nyati. Sasa hapana uchawi katika Israeli, wala uganga katika Yakobo. Na sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo, sisi ambao tumempokea Yesu Kristo, Biblia inasema tumefanyika kuwa uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Maana ile ahadi aliyopewa Ibrahimu inanihusu mimi, inakuhusu wewe, maadamu umempokea Kristo. Maana ile ahadi iko Uchawi juu yako, hakuna uganga juu yako.
Amen.
Kwa hiyo hutakiwi kuogopa mchawi, hata kama angekuwa ametoka Mlingotini Bagamoyo, hata kama angekuwa ametoka Kigoma, hata kama angetoka kwenye misitu mikubwa ya Kongo, akasema nimetoka Kongo, utamwambia umetoka Kongo, mimi ninayo mamlaka kutoka juu, ninayo mamlaka kutoka juu, ninayo mamlaka kutoka juu, ninayo mamlaka kutoka juu. Na kama nina mamlaka kutoka juu, kazi zako zitafyata mkia.
Amen.
Kazi zako hazitafanikiwa. Umetoka Kongo, utatulia kimya. Umetoka Bagamoyo, utatulia kimya. Umetoka Kigoma, utatulia kimya, kwa sababu hapa yuko mkuu kuliko misitu ya Kongo, yupo mkuu kuliko Bagamoyo, yuko mkuu kuliko chochote. Yeye ni mwenye enzi, ni mwenye mamlaka, anaitwa Simba wa kabila la Yuda, anaitwa jiwe kuu la pembeni, anaitwa yeye ni niko ambaye niko. Kabla yake na baada yake hata kuwepo Mungu kama yeye. Huyo ndiye baba yako, huyo ndiye umempokea, huyo ndiye umemwamini, na yeye hajajificha ficha, hajakuacha acha tu kiholela.
Amen. Amina.
Anasema nimekupa mamlaka mwanangu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen.
Angalia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 18. Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18 na mstari wa 18. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Mathayo 18, 18 mpaka 20. Biblia inasema, amini nawaambieni, yeyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nami nipo papo hapo katikati yao. Amen. Yesu anasema hapa kwamba lolote tutakalolifunga duniani, anayezungumziwa hapa ni mwamini, anayezungumziwa hapa ni mtoto wa Mungu, kwamba lolote atakalofunga duniani, lolote atakalofunga duniani mpaka mbinguni linafungwa. Lolote atakalofungua hapa duniani mpaka mbinguni linafunguliwa, kwa sababu yeye ni balozi. Ni balozi, mjumbe, ambassador, mjumbe wa serikali ya mbinguni. Unaiwakilisha mbingu kwenye mtaa wako, unaiwakilisha mbingu kwenye ofisi yako, unaiwakilisha mbingu kwenye familia yako, unaiwakilisha mbingu. Wewe ni mjumbe wa Mungu pale. Ukisema wewe, ni serikali ya mbinguni imesema.
Amen.
Amen.
Amina.
Nchi kama Tanzania kwa mfano, ikimpokea balozi kutoka Marekani au balozi kutoka China, na akaja hapa akasema mimi ni balozi wa Marekani hapa Tanzania, akipelekwa kwenye maeneo fulani utasikia anasema sisi Marekani tutaisupport Tanzania kujenga mradi wa barabara kilomita kadhaa. Sisi Marekani tutaipa Tanzania bilioni kadhaa kwa ajili ya kushughulikia huduma za afya, kwa ajili ya kushughulikia huduma za elimu. Sisi Marekani. Sasa anaposema yule balozi, ile fedha haitoki mfukoni kwake. Yeye anasema, maana anapoongea yeye ni Amerika inaongea.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Anapoongea yeye kama ni wa China, maana ni China inaongea, ni serikali ya China inaongea. Anapoongea ni serikali ya Uingereza inaongea. Kwa hiyo serikali itahakikisha hilo linafanyika. Kwa hiyo unapotamka, sio wewe unatamka, ni mbingu zinatamka.
Amen.
Unapotamka sio wewe. Acha kujiangalia wewe, acha kujitazama wewe. Ukijiangalia wewe, wewe si lolote, si chochote. Iangalie mbingu iliyokutuma, iangalie mbingu iliyokutuma, kwamba wewe unaiwakilisha mbingu, na Kama unaiwakilisha mbingu, husemi kwa nafsi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Maana kwa mamlaka ya Kristo ninaamuru mashetani yote kunyamaza kimya. Sasa usijiangalie kwamba mimi ni mwembamba, mimi ni mfupi, mimi ni mweusi, mimi ni mweupe, mimi sijasoma. Kusoma kwako, kutokusoma kwako hakuhusiani na hiyo mamlaka.
Amen.
Hiyo mamlaka haitokani na nafsi yako. Hiyo ni mamlaka ya Mungu mwenyewe, inafanya kazi ndani ya wale waaminio, inafanya kazi ndani ya wale waliompokea Kristo, inafanya kazi. Mbingu imesema kwamba lolote watakalofunga duniani litafungwa mbinguni, lolote watakalofungua hapa litafunguliwa kule juu. Mbingu imesema hakuna uchawi. Kama Mungu anasema hakuna uchawi, wewe usianze kuogopa. Nimekuta hirizi kwenye mkoba, nimekuta hirizi kwenye mlango wa ofisi, nimekuta hirizi kwenye nini. Na ndio maana ukiingia kwenye ofisi kama ni mwana wa Mungu, unapokanyaga tu kwenye ule mlango, unakanyaga kwa jina la Bwana, kwamba kwa jina la Yesu mamlaka yote kwenye ofisi hii sasa iko chini yangu. Amen. Hata kama kwenye ile ofisi kuna bosi wako, huyo bosi wako ni bosi katika jinsi ya mwili, lakini katika namna ya kiroho wewe ndio mamlaka yako ndio inatakiwa kuoperate pale, mamlaka yako ndio inatakiwa kutenda kazi pale, kwamba ninapoingia mimi kama mwana wa Mungu, ni kweli niko chini ya mamlaka fulani katika jinsi ya mwili, lakini katika jinsi ya roho mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu yoyote hapa ambayo si madhabahu ya Kristo inyamaze kimya, kwa sababu mtoto wa Mungu niko hapa. Kwa utagundua kila mtego watakaokuwa wametega kwenye kiti, kwamba akikaa tu kwenye kile kiti aanze kuchanganyikiwa, akishika tu hii kompyuta aanze kuweweseka, wanashangaa. Jioni nafika unatoka huko smart, kesho unarudi. Wengine hata watapiga simu, hey, uko unaendeleaje fulani? Niko vizuri. Jamani leo tulichoka kweli, wewe unajisikiaje? Anambia na mimi niko vizuri sana. Kumbe anataka kusikia, mwambie nasikia kama kiuno vile kinataka yani sijielewi elewi, ili akaongeze vizuri kwamba aha, kazi imeanza. Amen. Amen. Ili akazidi kuchochea vizuri. Kwa kila akiuliza vipi, namwambia niko vizuri sana. Niko vizuri kweli kweli. Hata kama kuna namna fulani umetikisika kutokana na nguvu uliyopambana nayo pale, unamwambia niko sawa. Niko sawa. Hausikii shida yoyote. Hamna shida yoyote. Yani mimi najisikia nimechoka kweli. Mimi kwa kweli yani niko vizuri sana. Amen. Sasa ukishaona huyo anapiga piga simu, najua ndio huyu. Huyu ndiye tunapambana. Unachomoa kwamba chochote alichopanda kwangu sasa ninakichomoa kwa jina la Yesu, namrudishia mzigo wake. Utashangaa kesho anakuja sasa, yani sijielewi kiuno. Wewe unajisikiaje? Anasikia maumivu hapa pana choma. Najua aha, ndio yale jana alikuwa anachoma hapa. Kumbe ndicho alichokuwa ameniwekea. Mtu amechimba shimo atatumbukia mwenyewe.
Amen.
Amen. Amechimba shimo atumbukie mwenyewe. Ni silaha gani inafanyika juu ya watoto wako? Ni silaha gani inafanyika juu ya mume wako? Ni silaha gani inafanyika juu ya mke wako? Ni silaha gani inafanyika? Wewe kama mke unawajibika kusimama kwamba huyu mume ni wa kwangu, Mungu amenipa, kwa jina la Yesu unapotoka na mzingira kwa damu ya Yesu. Kila wanaomtazama kwa kijicho kuharibu maisha yake hawatafanikiwa kabisa. Amen.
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 Na ni kama ni mume unamwombea huyu mke, tunatoka mke anaenda ofisini na mimi naenda ofisini. Baba, katika jina la Yesu, huyu mke ni wa kwangu, namfunika kwa damu ya Yesu. Yule bosi pale kazini anayemtazama tazama kwa jicho lisiloeleweka, ninampiga upofu kwa jina la Yesu. Sio sasa mke wangu nafikiri tuache kazi. Utaacha kazi ngapi? Shetani akimbiwagi hivyo. Shetani ni roho, kila mahali unapoenda ipo. Amen. Vita haikimbiwi, wewe sio kukimbia. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Wewe wajibu wako ni kumpinga shetani. Usifanye vita ya kimwili. Angalia maandiko katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10.
Kuanzia mstari ule wa 3 utaona Biblia inasema nini hapo. Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 6, Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Anasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Wala silaha za vita vyetu sio za kimwili, bali zina uwezo katika Mungu. Piga kelele, zina uwezo katika Mungu.
Zina uwezo katika Mungu.
Piga kelele, zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kumbe silaha zetu sisi, ingawa tuko mwilini, tunakula ugali kama watu wengine, tunaweza kuchoka kama mwanadamu wa kawaida, tunaweza kusikia usingizi kama wanadamu wa kawaida, ingawa tunaishi katika namna ya mwili kama wanavyoishi wengine, lakini silaha za vita vyetu si za kimwili, bali zina uwezo katika Mungu. Kwa nini zina uwezo katika Mungu? Namba moja, sisi ni watoto wa Mungu. Namba mbili, sisi ni waaminio. Na kama waaminio tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Tumepewa mamlaka katika vinywa vyetu kwamba utasema itakuwa, utatamka itakuwa. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Wewe sio mnyonge, wewe sio kutembea kichwa chini, wewe sio kutembea kuogopa ogopa, wewe sio kutembea ukitishwa hata na unyasi unakimbia. Wewe ni mwana wa Mungu. Wakati naokoka, ili nijue mamlaka niliyopewa, nilikuwa ruti zangu zilikuwa ni ruti za kwa waganga wa kienyeji. Nakumbuka mganga mmoja pale Morogoro, mganga tishio anaitwa Babu D, ambaye mpaka watendaji fulani fulani wa kiserikali walikuwa wanakuja pale kuchukua dawa kwa Babu D. Ukifika pale kwake utafikiri ni hospitali, watu wagonjwa wako pale. Nikasema ngoja nikapime mamlaka niliyo nayo na mamlaka ya Babu D. Kufika kwa Babu D, nikaanza kuhubiri habari za Yesu, kwamba nyinyi wagonjwa mmekaa hapa, mnalala hapa, jua linawaangazia, yuko Yesu anayeweza kuwaponya, anaweza kuwafungua na kuwaweka huru kabisa. Hakuna haja ya kukaa hapa, yuko yeye ambaye aliacha mbingu kwa ajili yetu. Babu D akatoka, na wakati nilikuwa kijana kadogo, akasema wewe kijana, wewe kijana, nitakushughulikia. Alikuwa amevaa msuli. Na mimi nikamwambia Babu D, sikiliza, ukithubutu kufanya chochote nitaamuru sasa hivi huo msuli utaanguka, alafu hakuna mtu atakuzuia hapa. Wale watu waliokuwepo pale, wale wasaidizi wake Babu D, kila mtu anaogopa, kila mtu anaogopa, kila mtu anatetemeka. Nikamwambia Babu D, nimekuja hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nguvu yako ya uganga naiua. Ukishasema mpendwa, wewe usianze kuangalia huu mti bado ni mbichi au umekaa. Ukishasema imekuwa. Ilipita muda bado Babu D anaonekana anafanya uganga wake, lakini nenda leo hakuna cha uganga, hata mtoto mdogo anayeumwa mafua hakuna anayeenda kwake. Amebaki kuwa mtu wa kawaida, kukaa kijiwe naye kunywa kahawa, si tishio tena. Amen. Nilikuwa nikipanda kwenye aisi, mimi nakaa ile siti ya nyuma, naanza kuagiza jina la Yesu, jina la Yesu, naanza kuangalia mwenye aisi, nani anapata shida. Unakuta watu anampiga miayo, mwingine anageuka anaangalia, akiangalia unaona gonganisha macho, sasa mamlaka gongana. Mwingine anahangaika kwenye gari, unasikia akonda, Nishushe hapo bwana, hii gari mnabeba mpaka wachawi, nishushe hapo. Mimi siongei, mimi naagiza moto ndani kwa ndani kwa jina la Yesu. Sio mpaka upige kelele kwenye aisi kwa jina la Yesu, kwa jina huku ndani. Amen. Huku ndani umetulia pale, unatoa nauli huko kimya, lakini kumbe huku ndani unakoka moto. Unakoka moto huku ndani. Ukishaona wanahangaika, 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 unajua oho, nina mamlaka. Nina mamlaka. Nina mamlaka kwa jina la Yesu. Ukinyamaza hivi ni sawa na kuku aliyefungwa kamba kwa muda mrefu. Alafu siku ya siku akafunguliwa nini? Ile kamba. Alafu yule aliyemfungua kamba amefungua tu kamba alafu akamwacha. Yule kuku ataendelea kubaki pale pale akijua bado amefanya nini? Amefungwa. Kumbe ameshafunguliwa. Mpendwa, umeshafunguliwa. Mpendwa, wewe ni mwana wa Mungu. Mpendwa, wewe ni mtoto wa Mungu. Mpendwa, wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wajibu wako wewe ni kujitia katika kuyafanya mapenzi ya Baba yako wa mbinguni, sio kuanza kuhangaika nani kavaa joho jekundu, nani kashika pembe, nani kashika hiki. Wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Amen. Amen. Jambo la tatu. Jambo la tatu, tumeangalia jambo la kwanza, mwamini ni nani? Jambo la pili, mamlaka ni nini? Jambo la tatu, ishara ya mwamini. Ishara ya mwamini. Iko ishara ambayo maandiko anasema ishara hii itaambatana na hao waaminio. Angalia katika kitabu kile cha Marko. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Marko. Marko sura ile ya 15. Marko samahani, sura ile ya 16. Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17, mpaka mstari wa 18. Marko 16 mstari wa 15 mpaka wa 18. Biblia inasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 7 sasa. Mstari wa 17 sasa, sikiliza vizuri. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Hasa na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kutoa pepo sio jukumu la mchungaji, sio jukumu la askofu, ni jukumu la aaminie. Sema amen.
Amen.
Sema amen kanisa. Mwambie, mshike jirani yako mkono, mwambie jukumu la kutoa pepo ni la kwako.
Jukumu la kutoa pepo ni la kwako.
Mwambie kwa nguvu kabisa, jukumu la kutoa pepo ni la kwako.
Jukumu la kutoa pepo ni la kwako.
Asa na ishara hizi zitaambatana hao waaminio. Mapepo sio ishu ya askofu, sio ishu ya mchungaji, sio ishu ya mwinjilisti, ni ishu ya kushughulikiwa na mwamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ni mamlaka hiyo ya kutoa pepo iko ndani yao. Mwamini, hiyo mamlaka iko ndani yako. Kutoa pepo ni jukumu lako. Lakini anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa ukisha mwamini Yesu, usifurahie miaka 20, miaka 10, miaka 15 kwamba unawekewa tu mkono kwa jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu. Ifikie hatua sasa wewe usimame kutoa pepo. Sema amen. Usimame. Nataka hivi Hapa kichomi, piga magoti. Tatizo watu ni waoga. Mwambie jirani yako, tatizo watu ni waoga. Ni waoga. Na tutaangalia hapo mbele nini kinacholeta huu uoga. Tatizo watu ni waoga. Anaanza kuvuta mapicha. Mapepo yakilipuka. Yalivyo makorofi, si yatanirarua hapa. Anaweka mkono huku ameshaangalia kama huku nafasi ya kuchomokea iko vizuri. Ndio anaweka mkono. Kwa jina Yesu. Akifanya kwa jina Yesu. Na pepo ni roho. Amen. Saa ile wewe uko pale wenyewe, ndio maana unacheza na nini? Na ufahamu wako kwamba huyu mtu anayetutoa anajua mamlaka alionayo, anazijua nguvu za Mungu wake. Na ndio maana ukisikia pepo anasema sitoki, wewe lile neno ligeuze, maana yake natoka. Usianze wanasema watoto sasa, sitoki, sitoki hapa, mimi simba. Na wananguruma kabisa, nitakuua, nitakuua. Ambie we kimya, mwongo mkubwa, hapa unatoka. Amen. Amen. Akishajua kwamba wewe ni dhaifu wa imani, kwamba wewe hujui ulicho nacho, anaanza kukutumikisha, anaanza kukupa masharti. Ndio unasikia pepo anasema sitoki mpaka mkafunge siku 3. Mnaenda kufunga? Unakuta watu wanatoa pepo, wanaanza kuimba cha kutumaini sina. Ni pepo liko hapo chini, wanaimba cha kutumaini. Sasa pepo na cha kutumaini wapi na wapi? Cha kutumaini imba wewe kwa Mungu wako. Hapa toa pepo. Sema toa pepo. Hapa toa pepo. Sio cha kutumaini sina. Na lenyewe pale hivi na likishaona wajinga tu hao. Na yeye anaanza kutikisa mguu. Kwa hiyo atawachezesha hapo masaa 3, masaa 6, mnahangaika, nasema niko kwenye mgongo, mnahamia kwenye mgongo. Kwa jina Yesu toka, niko kwenye kifua, mnahamia kwenye kifua. Kwa jina Yesu, niko kwenye sikio, mnahamia kwenye sikio. Ni waongo. 99.9% shetani ni mwongo. Hasemi kweli hata wakati huu. Nasema asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Ya unapozungumzia uongo, shetani ndiye mwanzilishi wa uongo, hajui kweli. Kwa hiyo yeye anapocheza na ufahamu wako kwamba sawa, mimi ni baba wa uongo, huyu yeye anaujua ukweli, yeye anatambua kwamba yeye ni nani. Amen.
Amen.
Anajua kwamba yeye ni nani, anaelewa alichopewa, anaelewa kwamba Mungu wake anamsikiliza. Wewe unasema kwa jina la Yesu, yakishaanza pale, nimetoka wapi? Nimetoka mashaka. Toka. Na usipende katika kama tungekuwa na muda wa kujifunza sasa hekima ya kutoa pepo, usipende kuhojiana na pepo. Watakudanganya. Mimi nimetoka kwa fulani, ni maongo kweli. Yanaweza akamtaja hata mtu wa jirani yako hapa. Yaani madude ni maongo. Nimetumwa na bibi yake. Bibi yake ndio kanituma mimi. Unaitwa nani? Yanalisema Yesu yalipoanza kupiga kelele alikuwa anaambia fumba kinywa, toka. Usianze, usitafute habari kwa mapepo. Tafuta habari kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye anatenda kazi na wewe akupe mwongozo wa aina ya pepo anayetenda kazi kwa huyu mtu, kwamba ni pepo gani, ana lengo gani kwa huyu mtu. Amen. So umetumwa kufanya nini? Nimetumwa kuua. Kumbe nakudanganya tu. Unapiga roho ya mauti, kumbe limetumwa kuhakikisha asipate mtoto. Kwa hiyo utashughulika, roho ya mauti, toka, toka. Sasa ukisema roho ya mauti wakati yeye ni roho wa pepo wa kuhakikisha apate mtoto huyu mtu, maana yake ni sawa na adui yuko huku, wewe unapiga mshale huku, anakutoa nje ya target. Amen. Ndio tunaita ile hekima au ufahamu wa kutoa pepo, namna ya kujua roho zinazotenda kazi kwa huyu mtu ni aina gani, Usiwaulize wao, wao watakudanganya. Amen. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Usihukumiwe na mapepo. Labda nitoe tena neno hili. Usihukumiwe na nini? Na mapepo. Yanaanza kuambia, aha, aha, unataka tuseme dhambi zako? Tuseme jana umefanyaje? Na unanywea. Yanajua dhambi, yanaweza kanidhalilisha hapa. Amen. Amen. Sasa wewe wa kukuhukumu ni Mungu wako. Na ndio maana tukija kuangalia huko mbele sasa utaelewa hichi ninachosema. Lakini wewe unapokwenda pale, jua mamlaka. Ni kwa mfano, mkuu wa mkoa anapokuwa kwenye mission, anapokuwa kwenye kazi, wa kumhukumu pale sio mkuu wa wilaya, wa kumhukumu pale sio mkurugenzi. Anayeweza kumwambia acha unachofanya au endelea ni nani? Rais wa nchi ambaye ndiye amemteua na kumweka pale. Lakini hao wengine, yeyote atakayetaka kuongea anaweza kumwambia kimya. Soko mpaka hapo. Sasa yale madude ukiyasikiliza yanaweza yakakuchemsha. Siku moja tukakuta watu fulani wanatoa pepo. Wale watu sio hadithi ya kutungwa, ya kuona kwa macho, wanatoa pepo. Sasa wametoa pepo, yule pepo kawasumbua siku ya kwanza. Wakasema mwacheni, mleteni kesho. Yule ndugu kaondoka, kesho yake kaletwa. Siku ya tatu sasa wameshachoka, na hiyo ni asubuhi mpaka jioni halijatoka, asubuhi mpaka jioni halijatoka. Siku ya tatu sasa wakaambiwa na hapa jirani hapa kuna vijana wawili wako hapa wameokoka, mkawaiteni. Wakaja kutuita, tumeenda pale, nakuta wale watu wanaimba, shetani nitakusemezea kwa Yesu, shetani nitakusemezea kwa Yesu. Wanaimba pale. Sasa walivyoimba, yule mwenye pepo naye kainuka, kaanza, mchungaji nitakusemezea kwa shetani, mchungaji. Sasa sisi tumefika pale na kaka mmoja, tukakuta huo mtihani unaendelea. Tukaangalia, tukasema hichi kibarua, mbona hichi kibarua kigumu? Tukasema hapana, hata kama hatujui ngoma ilikoanzia, hatuwezi kupoteza muda na huyu pepo. Tukasema jamani, amen, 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 amen. Watu wakanyamaza, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sasa jamani, watumishi wa Mungu, ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Tukaelekeza pale, kwa jina la Yesu Kristo, pepo wa uongo. Kumbe ni pepo wa kujifanyisha, pepo wa uongo. Amen. Kwa tulipotamka pepo wa uongo, mwachie huyu mtu, akafunguka, inuka, akainuka. Shetani, sio muda wa kuimba mpendwa. Wewe ni muda wa kutumia mamlaka ulio nayo. Ijue mamlaka, mwambie jirani yako, ijue mamlaka uliyopewa. Ijue mamlaka uliyopewa. Na hizi changamoto zinapotokea, changamoto wakati mwingine wewe unazichukia changamoto, wakati mwingine zinatokea kwako, kumbe Mungu anataka zitumie kama darasa kukufundisha. Sasa wewe unazikataa kwa sababu kisu ndani ya nyumba, nyama isiponunuliwa au kitunguu au nyanya, hautajua kwamba hichi kisu kina makali au ni butu. Sasa nyama ikija ndio utajua kwamba hichi kitu ni kisu ni nini? Ni butu. Sasa changamoto ndio ina lengo la kukupima, kukuonyesha kiwango cha ukali ulicho nacho. Sasa itumie ile changamoto kuinoa mamlaka. Amen. Ukiona mahali pepo zinatolewa, wewe changamkia hiyo dili. Usiende pale kwa wewe, changamkia. Jamani, nyinyi hamjachoka, niwasaidie kidogo. Ili sasa tumeshachoka, wakikaa pembeni, anza kushughulika. Amen. Anza kushughulika. Pepo watatoka katika jina la Yesu. Kwa hiyo ishara ya mwamini ni kutoa pepo, ni kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapona. Sasa tuangalie jambo la mwisho, vikwazo vya mamlaka ya mwamini. Vikwazo vya mamlaka ya mwamini. Kwa nini mamlaka ya waamini haitendi kazi ipasavyo, ili hali Mungu alikusudia mamlaka aliyoiweka ndani yao kwamba inatakiwa kutenda kazi. Kikwazo ni nini? Namba moja, kikwazo namba moja cha mamlaka, kikwazo namba moja cha mamlaka ni dhambi. Amen. Kikwazo namba moja cha mamlaka ni nini? Dhambi. Biblia inapoizungumzia dhambi, dhambi ni uasi. Amen. Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kuasi maana yake nini? Kuasi ni kwenda kinyume na utaratibu wa mwenye mamlaka. Amen. Sasa mwenye mamlaka ni Mungu. Kwa hiyo kufanya dhambi maanake ni kwenda kinyume na utaratibu au sheria ambazo Mungu ametuweka ili sisi tuishi katika hizo. Ndiyo maana neno la Kiingereza linalotumika kuizungumzia dhambi linatamkwa missing mark, missing mark, kuacha alama, kuacha mstari, kuacha njia, kukengeuka kwenda kushoto au kulia. Amen. Sasa mtu anapotenda dhambi mbele za Mungu anahesabika kwamba ni mwasi. Kwenye kile kitabu cha waraka wa Yohana, ngoja uangalie kitabu cha waraka wa Yohana, utaona jinsi ambavyo Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Sasa waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila, waraka wa kwanza Yohana 3:4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Sasa shetani anaitwa baba wa kuasi. Shetani ni baba wa kuasi. Yeye alimwasi Mungu kwa sababu ukitaka kujifunza kuhusu shetani, shetani hakuwa shetani tangu mwanzo. Mwanzo alikuwa malaika wa sifa kule mbinguni aliyekuwa anaitwa Lucifer au nyota ya asubuhi. Amen. Alipojazwa udhalimu, alipojazwa uongo, akatamani kuwa kama Mungu, na njia ya kuwa kama Mungu akaanzisha vita. Ndio kwenye ile andiko la Ufunuo tulikosoma kwamba kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Kwamba hii vita sasa ilipopigwa, shetani akashindwa, akatupwa. Kwa kuanzia pale yeye akaitwa baba wa kuasi, kwamba waasi wote ambao hawamtii Mungu, wote ambao hawamwamini Mungu, baba yao ni nani? Ni shetani. Sasa ukiwa mtenda dhambi katika ulimwengu wa roho unaitwa mwana wa kuasi. Mwana wa kuasi. Angalia kitabu cha Waefeso, utaona hapo habari za mwana wa kuasi. Ukitenda dhambi unaitwa mwana wa kuasi. Angalia Waefeso sura ile ya 2, Waefeso sura ya 2, tuanzie mstari ule wa kwanza, alafu nitakakoishia nitakwambia. Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Katika wana wa kuasi. Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama wengine wote. Nimesoma Waefeso 2:1-3 kwamba awaye yote anayetenda dhambi, anayeishi katika dhambi, anayeishi katika dhambi anaitwa mwana wa kuasi. Na kama ni mwana wa kuasi, mamlaka ya Kristo haiwezi kutenda kazi ndani yake, kwa sababu yule unayemtii wewe unakuwa ni mtumwa wake na yeye anakuwa ni bosi wako. Kwa hiyo mtu akiishi katika dhambi, Yesu akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeyote anayeishi katika dhambi anahesabika kuwa ni mtoto wa Ibilisi. Sasa kama ni mtoto wa Ibilisi, huwezi ukafika nyumbani kwako au nyumbani kwenu kwa neema ya Mungu, kama baba yako yuko hai, ukamwambia baba, inuka kwenye kiti, kaa pale chini. Nani anaweza haya mambo? Kuna mtu anaweza? Kinyume chake akifika baba yako, kama umekaa kwenye kiti unafanya nini? Unainuka, yeye anakaa. Kwa sababu sawa, wewe ni mwana umekaa pale, lakini imekuja mamlaka ya juu kwamba sasa mimi natakiwa kupisha, yeye afanye nini? Akae. Kwa hiyo namna hii ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho, kwamba ikiwa shetani ni baba yako, ikiwa shetani ni bosi wako, huwezi kumwambia bosi wako toka kwenye kiti bosi, mimi nikae. Kama niko ofisini siku hiyo ndio nafukuzwa kazi. Amen. Na ndio maana utaona ofisi nyingine zina kiti kabisa cha nani? Cha bosi, zina kiti kabisa cha mkurugenzi. Kwenye hafla, kwenye sherehe fulani fulani za kiserikali utaona kuna kiti maalum cha nani? Cha rais wa nchi. Huwezi kufika pale ukakumuta ukasema ngoja nikae. Watu walioko pale wote watakushangaa. Anawezaje kukaa kwenye kiti cha mheshimiwa rais? Hichi kiti ni cha mheshimiwa rais. Kwa hiyo ukiwa ni mtoto wa kuasi, unaishi katika dhambi, alafu unataka kuyakemea mapepo, shetani atakushangaa. Na mashetani yote atakushangaa kwamba huyu anawezaje kusema maneno haya wakati ni wa huu utawala. Kwa kikwazo namba 1 cha mamlaka ya muamini ni dhambi. Amen. Dhambi ni pana. Ukisema dhambi, wengine wanafikiria tu uzinzi kwamba labda ndio dhambi tu. Wanafikiria tu ulevi kwamba ndio dhambi. Dhambi, unapoisema dhambi ni kitu kipana. Biblia inasema lolote lisilo haki ni dhambi. Lolote ambalo lisilo haki, lolote ambalo si la haki, tayari linakuhesabia kwamba wewe ni mwenye dhambi, na ile dhambi inakuondolea ule uwezo wa kutembea na kutenda kama mwana wa Mungu. Amen. Na ndiyo maana sasa, ili usiwe na zile hofu, yanaposema niseme nisiseme, yanaposema niseme ya jana, ili usiwe na zile hofu, cha kufanya ishi maisha matakatifu, maisha yaliyo mbali na uasi, maisha yaliyo mbali na dhambi, maisha yaliyo mbali na machukizo ya kila namna. Hapo shetani akijaribu kusema niseme nisiseme, utamwambia shut up, kaa kimya, toka. Amen. Amen. Na ile mamlaka inaweza kutenda kazi si tu kwa kumwombea mtu mwingine, hata kwa kujiwekea wewe mwenyewe nini? Mikono. Si mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Sasa wewe unasikia nini? Hali sio tofauti, unasikia mwili. Na unajua wakati mwingine tukipata neema tutajifunza jinsi ya kutambua Dalili za kuvamiwa na nini? Na pepo. Kwamba ni dalili zipi ukiziona ujue huu ni uvamizi, kwamba hapa nimevamiwa. Kwa sababu uvamizi hauangalii cheo, hauangalii ngazi, hauangalii mzee wa kanisa, maskofu, sijui nani nani, awaye yote anaweza kushambuliwa. Amen. Anaweza kushambuliwa. Sasa katika kuishi kwako, katika kuenenda kwako, ni dalili ipi uione ujue kwamba kuna dalili ya kufanya nini? Ya kushambuliwa. Tutajifunza wakati mwingine. Sasa katika mazingira kama hayo, unapoona hali isiyo sawa, unaweka nini? Mkono. Kwa jina la Yesu Kristo, pepo mlioko ndani ya mwili huu, tangu utosi wa kichwa hadi wa miguu, ninatoa amri, toka mara moja. Toka kwenye mifupa, toka kwenye damu, toka kwenye kichwa, toka kwenye mgongo, na achilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Yeyuka, uzima utawale juu ya mwili huu. Amen. Baada ya muda mfupi unashangaa maumivu ya kichwa yameenda, maumivu ya kiuno yameenda, maumivu ya tumbo yameenda, kila kitu kimekaa nini? Shwari. Amen. Sio kwamba ile mamlaka unaweza kuitumia tu kwa fulani, hata kwako. Kwa sababu na wewe si uko duniani. Nani yuko tayari kuitumia mamlaka yake aliyopewa? Hebu jioni ya leo tuombe kwa kifupi. Umwambie Bwana, nipe kuitambua mamlaka ulionipa. Nipe kuijua mamlaka ulionipa. Na nitembee kwenye hiyo mamlaka na nione udhihirisho kwenye hiyo mamlaka. Mungu akitupa neema, Jumapili, Jumamosi, Ijumaa tutajifunza tena, na Jumapili tutajifunza tena, alafu sasa unaweza kutembea kifua mbele mbele ya mashetani katika jina la Yesu. Unaweza kutembea kifua mbele. Usiwe tena Mkristo wa kutenga kichwa kila wakati, kichwa kila wakati, kichwa kila wakati, kichwa. Uwe Mkristo wa kusaidia wengine. Sema amen. Unajua maisha ya kiroho ndugu zangu ni sawa na yale maisha ya kimwili. Una watoto uliowazaa, umemsaidia tangu na mwaka 0, umejitahidi kwa namna ulivyojitahidi. Akifika kuanzia miaka 23 hapo kuna namna sasa unataka kuona huyu mtoto anaweza kufanya nini? Kusimama mwenyewe. Lakini ukiona amefika miaka 40 au 30, anakuja kwako, baba, sina hela ya mafuta. Umesemaje? Sina hela ya mafuta. Una hela ya mafuta? Baba, sina chumvi. Unajua huyu sio riziki. Huyu sio riziki. Kwa sababu umri huu nilitegemea sasa yeye sio wakuja tena kwangu kutaka nini? Msaada. Ndio maana watoto tunaowazaa kuna ukomo wa kuwasaidia. Kuna ukomo kwamba ikifika saa fulani tegemeo lako tena sio mimi, unatakiwa ujitegemee mwenyewe. Alafu kutokea hapo sasa, kama baba na uwezo naweza nikakusaidia kwa mapenzi yako. Sasa wale watoto ambao hawajui, hawawezi, ndio wale ambao ukiwa nao wakiona umri umesogea sogea wanatamani ufe uanze kurithi nini? Mali. Sio watoto ambao wanatamani mzee mbona haondoki? Huyu mzee mbona hafi? Tena akiona mambo anaanza kukuuliza, mzee, hivi usinifikirie vibaya mzee, hivi mambo yote umeyaweka clear? Umeshaweka mambo safi kabisa, yani inaeleweka nani nani, inaeleweka vizuri. Ukishaona hivyo unajua hili nikikaa vibaya hata sumu linaniwekea hili, kwa sababu nataka nife. Sasa kama jinsi ambavyo unataka mtoto akue, uone kama Mungu amekupa neema ya kuendelea kuishi, uone sasa naye amekuwa baba, amekuwa mama, anatunza familia yake, anaendesha familia yake, kama ambavyo wewe unatamani utafurahia hivyo, ndivyo Baba yetu wa mbinguni anavyotamani kwamba baada ya kumpokea Yesu na kuokolewa, kuna umri unafika Baba anataka aone sasa, sio wa kutolewa tena mapepo, unatoa mapepo, unawekea watu mikono, wanapona kwa jina la Yesu. Baba anatamani hilo. Biblia inasema yule mtoto akakua akiongezeka nguvu, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Timotheo anasema wakati Waebrania anasema wakati mwingi umepita ambao sasa mlitakiwa kula chakula kigumu, lakini bado mnahitaji kupewa na mtu maziwa. Bado kunataka chakula laini.
Inatakiwa ufikie mahali imani yako imekomaa, unaweza kusimama mwenyewe. Amen. Hautegemei tena kutiwa moyo, hautegemei tena kubembelezwa kwamba sasa nimekuwa, hata kama itapita miezi mitatu baba mzazi hajaongea na mimi, na survive maisha, naenda mwenyewe mpaka nifikie nimpigie simu mzee, unaendelea? Sio na wewe unaanza baba. Baba kweli? Yaani mwezi umepita baba kweli unipigii simu? Baba naona mwe hivi toto. Yaani mimi nikupigie simu mwanangu? Baba, yaani unipigie simu kwa kweli, yani kujua mimi naendelea. Kumbe wewe ndio ulitakiwa umpigie simu sasa. Ulitakiwa ufikie hatua ukue. Mungu anataka tukue. Mungu anataka tukue. Hii yote hii ya watu kukimbizana kimbizana, huyu kakimbizana na chumvi, huyu kakimbizana na sabuni, huyu kakimbizana na mafuta ya mzeituni, huyu kakimbizana na udongo, yote hiyo ni utoto ndio unasumbua watu. Ndugu zangu, ni utoto, na kwa sababu ni utoto utalishwa mpaka visivyolika. Nisema hapa kuna siku mtaambiwa mnywe mikojo na mtakunywa. Ninasema tena, mtaambiwa mnywe nini? Mkojo, na mtakunywa. Kwa sababu wewe si unategemea nguvu za Mungu kwa fulani. Pazia ilishapasuka. Tukikaribia kiti cha rehema kwa nini? Kwa ujasiri. Bado wewe una huu udongo umetoka Israeli. Kwa hiyo huu udongo huu udongo huu, haya maji haya, haya maji haya. Ni siku ya wanawake kupakwa mafuta na kukombolewa. Na wanaume na akili zao timamu, unapeleka mke wako akapakwe mafuta na baba nabii. Siku moja tuliwahi kwenda sehemu, namalizia, tuliwahi kwenda sehemu moja na mke wangu. Sasa tumefika pale, akaja mtumishi mmoja. Sasa mimi ndio tunafahamiana. Akaja na muao mke wangu kabisa, amemshikilia kabisa hivi. Ilikuwa mwisho kwenda kwenye ile kanisa. Sikukanyaga tena, sasa hivi kanisa hili mafisadi hapo. Unakumbatia mke wangu, kumbatia mke wangu, unamshikilia kabisa, amejaa kabisa humu, na mwanaume yuko pale, haleluya. Ndugu zangu, mke wako anaenda kupakwa mafuta. Haisina matatizo kwenye tumbo, anapaka mafuta. Mtu wewe uko hapo nje unangojea mama apakwe mafuta. Acha ujinga. Acha ujinga, acha ujinga nakwambia, acha ujinga. Acha ujinga. Yote hiyo ni utoto. Ni utoto. Lakini yuko Yesu ambaye ametupa mamlaka na anataka tutembee kwenye hiyo mamlaka, tuwasaidie wengine kwa hekima, kwa busara, kwa maarifa, sio kwa udhalilishaji. Pepo gani wa kusaga kwenye tumbo la mtu kumpaka mafuta? Pepo kwa amesema mtaweka mikono juu ya vichwa, hajasema kwenye tumbo. Ndugu yangu, kasema kichwani. Mipaka ya kijinsia iheshimiwe. Amen. Huo ndio Ukristo. Kama ni mwanamke sawa, kama ni mwanaume sawa, mwanaume mwenzako sawa, unaweza ukamwekea mkono kwenye nini? Kwenye tumbo au kwenye kifua ukaomba. Lakini mwanaume unakwenda kushika, unapaka mafuta hivi, tena mko wawili ndani, pepo shindwa kwa jina la Yesu. Sasa tatizo la hayo yote ni uchanga pale uliposimama juu kwa miguu.